Niaba ya wananchi wa jimbo la Karatu, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuiangalia jimbo la Karatu. Hii leo tunapokea gari ya pili ya kusaidia wagonjwa katika jimbo. Nyingine tulipokea mwezi uliopita na sasa tumepokea gari ya pili leo hii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI na tunashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Karatu.
Kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuisaidia halmashauri yetu, wilaya yetu kwa miradi mbalimbali ambayo amekuwa akitusaidia, mradi mkubwa wa hospitali ya wilaya na kutuletea pia hili gari la pili kwa ndani ya muda mfupi. Sisi sasa tuna kila jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake wote kwa kuikaribia sana wilaya yetu kwa misaada mbalimbali. Miradi sio ya hospitali tu, tuna shule zinajengwa, madarasa yanajengwa, miradi ya barabara na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge amekwisha shukuru na mimi naongezea tu katika shukrani hizo. Asanteni.
Cha kwanza ni kutoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo halmashauri yetu na wilaya yetu amekuwa akiijali kwa kutuletea fedha nyingi, utekelezaji wa miradi, lakini na vitendea kazi kama magari haya, kwa sababu ya kurahisisha kupeleka huduma kwa wananchi wagonjwa, kuwafata waliko, lakini pia na kuwafikisha kwenye sehemu zinazohitajika. Mbali na afya, Mheshimiwa Rais pia ametuwezesha magari kwa sekta za elimu, elimu msingi na sekondari. Kwa hiyo tunashukuru sana, na ninachoweza kusema tu sisi tutahakikisha gari hili linatunzwa na linatoa huduma kwa wananchi kama inavyokusudiwa. Asante.
Kwa jina naitwa Lucien Akonai, mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Karatu. Lakini binafsi na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Karatu tunashukuru kwa utekelezaji wa ilani ya chama chetu kwa ajili ya gari hili ambalo liko hapa nyuma yetu. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa taifa wa chama chetu, ambavyo jinsi anavyotuangalia Karatu, kwa jinsi ambavyo anatuletea mahitaji yanayotakiwa katika maeneo ya hospitali. Lakini vile vile tumshukuru na Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuisukuma shughuli hii ya kutekeleza ilani ya uchaguzi. Pia tuwashukuru na wengine wote ambao walikuwa wanashughulika na masuala haya ya hospitali, DMO, mkurugenzi mtendaji, lakini haswa pia na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Karatu, Dadi Kolimba, ambaye yeye pia ni mfuatiliaji ya hayo, lakini pia ni msimamizi ndani ya wilaya yetu ya Karatu.